Maji safi? Mbona sauti kidogo? Maji safi? Nashukuru sana. Kwa niaba ya mkurugenzi wa mamlaka ya maji CPA Rehema, tuko hapa kwa ajili ya kwanza kutoa elimu, lakini pia kueleza mafanikio ambayo tumekuwa nayo hasa katika miradi mbalimbali ambayo tumekuwa tukifanya maji katika manispaa yetu ya Mpanda. Kazi kubwa yetu sisi kama mamlaka ya maji ni kuhakikisha tunamhudumia na tunamfikia mwananchi kwa wakati. Nadhani muda si mrefu, muda umepita si mrefu, mliona kazi ambayo tulikuwa tunaifanya katika manispaa yetu ya Mpanda, hasa katika kata yetu hii ya uwanja wa ndege, na nikisema sahihi katika mtaa wetu wa Mnazi Mmoja. Tumekuwa na miradi kadhaa ambayo tumeifanya na kwa uhakika kweli wananchi tumewafikia. Najua Mpanda inaongezeka kwa kasi, kwa mfano Mlimani City, na hata hapa huu ni mji mpya ambao umezaliwa hivi karibuni. Mlimani City pia ni mji mpya ambao umezaliwa hivi karibuni. Lakini kwa namna pekee ambao kupitia Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu, kwa kutupatia fedha za kufanya huu mradi Mnazi Mmoja tumeifikia, lakini pia wapi Mlimani City nao tumeifikia. Na kwa sababu hiyo sasa nipende kusema juu ya mitaro ambayo mlikuwa mnaiona imechimbwa ambayo haina mabomba. Miradi yetu tulikuwa tunaendesha kwa fedhi. Fezi ya kwanza tuliokuwa nayo budget, kwa maana budget tuliokuwa nayo kwa mara ya kwanza iliisha, na tulitoa taarifa mapema sana kwa viongozi wetu ambao walikuwa wakisimamia, hasa viongozi wa mitaa, ambao mara nyingi tulipata maswali kutoka kwao, kwa nini mitaro haijawekewa mabomba? Ni kwa sababu budget tuliyokuwa nao kwa mara ya kwanza iliisha, na kwa sababu hiyo tunatarajia kuwa na uendelevu wa mradi ambao mradi tuko nao wa miji 28 ambao utakuja kusaidia kuongeza kasi ya usambazaji wa maji na hasa pia kufata kwa sehemu ambayo tulikuwa hatujafikia tuifikie kwa wakati. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini pia jambo la pili, sisi kama mamlaka huwa tunatamani sana kumwelekeza mwananchi juu ya utaratibu wa maunganisho mapya ya maji. Kumekuwa kuna changamoto. Mara ya kwanza wakati miradi hii ikiendelea, kulitokea na kundi la watu waliokuwa wakijaziwa fomu kwa 1000, si ndio? Si tulisikia wananchi, si ndio? Lakini pia kulitokea elimu ya kwamba mtu anapata maji kwa shilingi 50,000, si ndio? Si ndio ilivyokuwa hivyo? Wengi tulipokea hiyo elimu, lakini haikuwa kweli, na tulijitahidi kutoa elimu kwa wateja wetu ya kwamba lengo la sisi kufanya miradi, lengo la kusogeza mabomba kwa mteja ni kumrahisishia yeye, badala ya kuvuta maji kwa gharama kubwa avute kwa gharama nini? Kwa gharama ndogo. Lakini gharama zetu haziko moja kwa moja. Tuko pamoja, sio kwamba ni 50,000. Gharama zetu za huduma ya maji inategemeana na mteja yuko umbali kiasi gani. Na utaratibu wetu kama mamlaka huwa tunahudumia mteja mwisho mita 60. Kama anakuwa yuko nje ya mita 60 basi anasubiri mradi utakapopita anaweza kuunganishiwa. Lakini yule ambaye yuko ndani ya mita 60 ana sifa ya kupata maji. Sasa utaratibu wa kupata maji ni kwa namna gani? Mteja anajaza fomu. Tuna utaratibu wa mteja kujaza fomu. Anajaza fomu ya maombi ya maji, atajaza pale, ataweka pasipoti yake, ataweka namba ya NIDA, ataipeleka kwa mwenyekiti, itasainiwa. Kwa maana gani inaenda kwa mwenyekiti? Wengi wamekuwa wakilalamika, kwa nini tunapeleka kwa mwenyekiti kwa mtendaji? Lengo sisi, kwa sababu mwenyekiti ndiye anayekusimamia wewe katika eneo hilo. Kwa hiyo tunaamini ya kwamba ikienda kwa mwenyekiti akakutambua kwamba wewe ni mmiliki halali wa kiwanja kile, wa eneo lile, wa nyumba ile, basi na sisi tunakuwa tumeshajiridhisha kwamba huyu mtu ana sifa ya kupata maji. Kwa hiyo unajaza fomu, unaipeleka kwa mwenyekiti, ukishaisainisha unaletwa ofisini, baadaye utatengenezewa control number na utalipa kwa njia ya simu au kwa mawakala wote ambao wamesambaa, kwa mawakala wa benki au wa makala wa Vodacom na kadhalika na kadhalika, kwa makala aina yoyote. Na kwa sababu hiyo sasa nipende pia kugusia juu ya swala la miradi. Tuna mradi mkubwa ambao tuko nao kama mamlaka ya maji Ambao tunashukuru pia Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutupatia mradi mkubwa. Huu mradi unajengwa katika miji 28 Tanzania, na sisi watu wa Mpanda tumebahatika kuwa na mradi huo. Na mradi huo kwa ambao mmesha kufika huko maeneo ya Shano hasa ndiko unakofanyikia. Wangapi wanalifahamu bwawa la Milala? Punga mkono kama unalifahamu. Tunashukuru sana. Kwa hiyo serikali yetu imejipanga kikamilifu kuhakikisha kwamba tunapunguza migao ya maji kupitia ule mradi. Mradi ule unaendelea sasa hivi. Mkandarasi yuko site, yuko kwenye hatua kujenga jengo la maabara, kwa maana sehemu ambapo maji yatatibiwa, lakini pia kuna sehemu ambapo tenki linajengwa kwa hatua kwanza ndio anaendelea nayo, lakini pia na hatua zingine ambazo ataendelea nazo. Na tunatarajia kwamba huu mradi utakamilika muda sio mrefu. Kwa hiyo tuwe wavumilivu. Na huu mradi nawahakikishia wananchi ukikamilika utapunguza migao ya maji katika mji wetu wa Mpanda. Na kwa sababu utakuwa na uwezo wa kuzalisha lita nyingi kwa siku, zaidi ya lita 2000 kwa siku zitazalishwa. Na kwa sababu hiyo itapunguza migao ya maji. Na tunaamini ya kwamba huu mradi utakapokuwa umekamilika, hakika mgao wa maji utapungua. Na kwa sababu hiyo pia kwa sasa tuendelee kuomba wananchi ya kwamba ni kweli tunafahamu maji yetu hayatoshelezi hapa mjini, ni maji kidogo, lakini haina budi kufanya hiyo migao ili kila mmoja apate nini? Apate maji. Kwa sababu maji tulionayo hayatoshelezi. Watu wanaongezeka lakini maji tulionayo ni kidogo. Lakini mradi huo nawahakikishia kwamba ukikamilika basi kero ya maji itapungua. Asante sana mwenyekiti.